Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka sera, ikatunga sheria, ikaweka kanuni na taratibu za kuendelea kumlinda na kumtetea mwanamke katika nchi yetu. Sera hizi na sheria hizi zimejikita katika kupambana na ukatili dhidi ya mwanamke, zimejikita katika uwezeshaji wa kiuchumi wa mwanamke, zimejikita katika kumpa nafasi ya uongozi na ushiriki wa maamuzi mwanamke, lakini pia zimejikita katika kutengeneza mazingira bora ya kuacha mila ambazo ni kandamizi na zile ambazo zina athari ya moja kwa moja katika makuzi, uendeshaji na maisha ya mwanamke kwa ujumla ndani ya jamii yetu. Nichukue fursa hii kama kiongozi mkuu wa serikali ndani ya wilaya yetu kuwapongeza wote ambao wamekuwa sehemu ya kuunga mkono jitihada za serikali na kuwakumbusha wale ambao wamekuwa hawafanyi hivyo kwamba huo ni wajibu wetu na sio wajibu wa mtu mmoja mmoja kama ambavyo inafanyika sasa. Imeelezwa katika takwimu kwamba katika mikoa ya Tanzania, mkoa wetu wa Manyara miongoni mwa mikoa ambayo haifanyi vizuri katika kulinda na kupambana dhidi ya ukatili wa mwanamke. Ni imani yangu kupitia siku ya leo tutaendelea kujipanga vizuri zaidi, kuweka mikakati iliyo bora, kuhakikisha kwamba haki, usawa na mapambano dhidi ya ukatili wa mwanamke yanaendelea kuimarishwa ili mama zetu, wake zetu, watoto wetu wa kike wanaendelea kuwa salama. Wakati mwingine kuna watu huwa wanajiondoa katika mapambano haya wakidhani haya ni mapambano ya wanawake wenyewe, waachwe wajipambanie. Lakini leo nataka niwakumbushe, hawa wakina mama tunaowapambania, hawa wakina mama tunaowawezesha, hawa wakina mama tunaowatetea, hawa wakina mama tunaowapa fursa ya kushiriki katika maamuzi, hawa wakina mama ambao tunataka heshima yao itambulike, ni kina mama ambao nyumbani ni mama zetu, nyumbani ni wake zetu, nyumbani ni mabinti zetu, nyumbani ni bibi zetu. Wao ni sisi, sisi ni wao. Pigeni makofi kwa harakati za kuwatetea wanawake ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo akifanikiwa binti, kafanikiwa binti yako wewe mwanao nyumbani. Akifanikiwa mwanamke, kafanikiwa mke wako wewe nyumbani. Akifanikiwa mwanamke, akafanikiwa mama yako wewe nyumbani. Hakuna jambo la faida ambalo atafanyiwa mwanamke ambalo halirudi nyumbani kwako. Lisiporudi kwako kama mume, litarudi kwako kama mtoto, litarudi kwako kama baba kwa binti ambaye amefanikiwa kupitia harakati hizi. Jambo la msingi ambalo tunalisisitiza, si kweli kwamba harakati zote zinazofanyika za kumtetea mwanamke zinapingana na mila na desturi. Kwa mfano, ukimwezesha mwanamke kiuchumi, unapingana na mila gani? Mwanamke akiwa na gari nzuri, nyumba nzuri, biashara kubwa, akawa na heshima, akawa na uchumi, akaweza kusaidia kusomesha watoto, akashirikiana na mume wake kuendesha biashara, wewe hapa unapungukiwa nini katika jamii? Tukiwa na wanawake waliosoma vizuri, wakawa madaktari, wakawa wanasheria, wakawa mahakimu, wakawa mainjinia, wakawa walimu, wewe ndani ya familia unapungukiwa nini? Tukiwa na mwanamke mwenye afya ambaye hajakeketwa, anajifungua vizuri, hapati matatizo ya uzazi, wewe unapungukiwa nini? Tukiwa na mwanamke ambaye amewezeshwa kiuchumi na yeye akawa na uchumi unaosaidia familia yake, wewe unapungukiwa nini? Tukiwa na wakina mama viongozi watakaoshiriki kwenye vikao vya maamuzi, wakaeleza mahitaji ya wanawake, wakaeleza mahitaji ya watoto, wakaeleza mahitaji ya waume zao na baba zao na kaka zao, kisha zikatungwa sheria nzuri, mipango mizuri, bajeti nzuri, sisi tutapungukiwa nini? Kumwezesha mwanamke, kumjenga mwanamke ni kuijenga jamii na faida kwa watu wote. Kwa leo tunapozungumza hapa, tunakumbushana kwamba jamani, tunaposema kuwasomesha watoto wa kike ni watoto wetu kwa faida yetu wenyewe. Tukisema kuwawezesha kiuchumi wanawake ni wake zetu, ni mama zetu na ni kwa faida yetu wenyewe. Tukisema tupambane dhidi ya ukatili, tusiwapige wanawake, tusiwaonee wanawake, tutumie njia za kisheria kutatua matatizo ndani ya familia zetu. Ukimpiga mkeo akaugua, anayebeba gharama za matibabu ni nani? Akiwa mlemavu anayeshindwa kusaidiwa na yule mwanamke nyumbani ni nani? Hii ni hasara yako. Mambo matano ndiyo atakayoijenga Mbulu tunayoitaka. Jambo la kwanza, sheria. Jambo la pili, haki. Jambo la tatu, usawa. Jambo la nne, maendeleo. Na jambo la mwisho, umoja na mshikamano. Jambo la kwanza, sheria. Jambo la pili, haki. Jambo la tatu, usawa. Jambo la nne, maendeleo. Na jambo la mwisho, umoja na mshikamano wetu. Tukiwa na Mbulu ambayo inaheshimu utawala wa sheria, kila mmoja akazingatia na akafuata sheria, mambo yetu yatakuwa mazuri, hakutakuwa na mgogoro, hakutakuwa na shida. Tukiwa na wilaya ambayo watu wetu wanatendewa haki, wazee wanapata haki, vijana wanapata haki, kina mama wanapata haki, wafanyabiashara wanapata haki, watu wote kila mmoja anapata haki, Jamii yetu ikiwa na haki, baraka za Mungu zitakuja na maendeleo yatatukuta. Jambo la tatu, usawa. Tukiwa na jamii ambayo wazee, vijana, kina mama, kila mmoja anatendewa kwa usawa bila ubabaifu, watu hawanyanyaswi, hawadhulumiwi, hawababaishwi, wanawake wanapewa haki sawa na wengine, vijana wanapewa haki sawa na wengine, wakulima wanapewa haki sawa na wengine, wafugaji wanapewa haki sawa na wengine, tutakuwa na wilaya bora ambayo kila mmoja ataifurahia kuishi ndani ya wilaya. Lakini jambo lingine ni maendeleo, ajenda ya maendeleo. Tukiwa na wilaya ambayo kila mmoja anashiriki katika shughuli za maendeleo na kila mmoja anashiriki katika kutoa mawazo juu ya maendeleo na kila eneo linaendelea, kama ambavyo sasa tunaona tuna maendeleo kwenye afya, tuna maendeleo kwenye barabara, tuna maendeleo kwenye maji, tuna maendeleo kwenye elimu, tuna maendeleo kwenye utawala, tuna maendeleo katika uhifadhi. Haya maendeleo yetu yote yanapopimwa, ndo tunasema wilaya yetu ya Mbulu imepiga hatua. Kwa ni lazima kila mmoja ashiriki katika mchakato wa maendeleo. Hatua ya kwanza ya kushiriki ni kwenye mikutano yetu ya vitongoji, mikutano yetu ya vijiji, kwenye WDC, kwenye baraza la madiwani, na mheshimiwa mbunge anatusaidia katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila mmoja ashiriki kwa nafasi yake kushiriki kutoa mawazo, mapendekezo katika ajenda ya maendeleo. Na maendeleo yakija, tutajikuta kwa sababu tumeendelea, wote tutakuwa wamoja. Jamii ikiwa na haki na ikawa na utawala wa sheria, ikawa na usawa, ikawa na maendeleo, umoja wa watu pale unakuwa ni mkubwa, kwa sababu kila mmoja anatendewa haki, kila mmoja anaona sheria zinazingatiwa, kila mmoja anaona maendeleo yanamfikia. Automatically tutakuwa na maendeleo makubwa na mshikamano wetu utaimarika. Ukishapimwa ukapewa hati, vigingi vikajulikana, ni ngumu sana mtu kuja kusema kwako wakati wewe una document, yeye hana document. Tumeelewana vizuri wazee wangu? Tupime ardhi. Leo unaliona shamba ni lako, lakini siku ukizimika, ukazimika na vigingi, watoto wako watanyanyasika sana, kwa sababu wanajua mzee Kheri James alikuwa analijua shamba hili ukubwa wake peke yake. Siku ukilala, watoto wako wanaanza kudanganywa, hapana, baba yako nilimkopeshaga hili shamba, hapana, baba yako aliingia huku kidogo, hapana, huku kipande hiki kilikuwa ni cha kwetu, hapana, kipande kilikuwa cha familia. Watoto wako wataikosa haki kwa sababu hukuiratibu kisheria kwa kuwa na hati. Kuna mambo tunayakataa kwa sababu tuna afya, tunayakataa kwa sababu tuna nguvu, lakini siku afya ikiondoka, nguvu zikaondoka, tungetamani tungeyafanya tukiwa na nguvu. Ipime ardhi sasa, una uwezo wa kukimbizana ukafanikiwa. Miliki ardhi yako sasa, uwezo huo unao. Itafika wakati uwezo huo utakuwa huna, utatamani, itashindikana. Twendeni tukapime ardhi. Leo unaona pale makao makuu ya halmashauri, jengo kubwa kama lile la ghorofa. Mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa halmashauri, hongereni sana, kazi nzuri kubwa. Lakini unadhani pale tutaruhusu tupajenge ovyo ovyo? Haiwezekani. Sasa pale ramani, nitakuja muoneshe ramani. Mji wetu umepangwa. Ukienda pale makao makuu ya halmashauri pamepangwa, panajulikana. Jengo la halmashauri litakaa hapa, jengo la hoteli litakaa huku, sheri zitakuwa huku, hiki kitakuwa huku. Mji umepangwa. Na sisi siku moja tukisema Dongobesh, kwanza jina lenyewe limekaa kama kizungu kizungu hivi eh? Yaani mimi hapa mtu akinipigia simu akaniambia uko wapi mkuu? Nikamwambia niko Dongobesh. Ananiambia unakuja na ndege ya saa ngapi? Anajua niko Dongobesh. Oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa pamoja lazima jina letu lifanane na mji wetu. Jina la kiwango kabisa hiki, au sio? Jina la viwango lazima na mji huo wa viwango tuupime, tuupange, tuumilikishe, upendeze mji wetu. Sawa ndugu zangu, na hilo linawezekana. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha mnatoa ushirikiano kwa watumishi wa umma wanaofanya kazi hapa. Ndugu zangu, serikali imewaletea ni manesi hapa, imewaletea madaktari hapa, imewaletea walimu hapa, imewaletea maafisa mbalimbali hapa, imewaletea maaskari wa majeshi mbalimbali hapa. Tunawaombeni muwape ushirikiano. Hawa ni Watanzania wenzenu ambao Mheshimiwa Rais ameona wapewe dhamana ya kuja kuwahudumia. Wapeni ushirikiano. Tunao walimu wazuri wanahitaji ushirikiano wenu. Tunao maaskari wazuri wanahitaji ushirikiano wenu. Tunao maafisa wa halmashauri wazuri wanahitaji ushirikiano wenu. Wapeni ushirikiano wafanye kazi waliotumwa kuifanya hapa. Kama tutaleta watumishi wazuri mkawanyima ushirikiano, hakuna tutakachokifanya. Hawa watumishi wakija, kwanza nyinyi ni faida. Hawana mashamba, hawana nyumba hapa. Walimu wote tuliowaleta hapa wamepanga kwenye nyumba zenu. Wakipata mshahara wananunua kwenye masoko yenu, na wakitaka kuoa wanagonga hodi kwenye nyumba zenu, si ndio? Si wengine wameshaanza kuchukua chukua hapa. Mambo ni mazuri. Jamaa amefurahi sana huyo eh?
Unacheza nini? Kupata shemeji mwalimu sio mchezo. Kwa hiyo ninaomba sana kwa niaba ya watumishi wa serikali, wapeni ushirikiano watumishi wa serikali wanaofanya kazi hapa. Walimu wetu wanahitaji ushirikiano wenu, askari wetu wanahitaji ushirikiano wenu, maafisa wetu watendaji wanahitaji ushirikiano wenu, wakuu wa vyombo na taasisi mbalimbali za umma wanahitaji ushirikiano wenu. Wapeni ushirikiano. Yapo mambo ambayo tunataka yawe ndiyo tafsiri ya Mbulu. Mungu akinijalia, kwa muda nitakaokuwa na nyinyi Mbulu hapa, uwe ni muda mrefu ama mfupi, naomba mambo yafuatayo yawe ndiyo dira yetu wananchi wa Mbulu. Jambo la kwanza ni kuiishi kauli mbiu yetu, kwa pamoja tunaijenga Mbulu yetu. Kwa pamoja kwa maana gani? Sisi viongozi, wananchi, watumishi, wadau, viongozi wa mashirika, viongozi wa dini, viongozi wa mila, vijana, wazee, kina mama, kila mmoja wetu kwa nafasi yake ana jukumu la kushiriki katika ujenzi wa Mbulu tunayoitaka. Lakini yapo mambo ambayo ndiyo dira yetu kwa kipindi hicho ambacho Mungu akinibariki kufanya kazi na nyinyi. Jambo la kwanza ni utawala wa sheria. Sisi wananchi wa Mbulu lazima tutambue nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo jambo unalolisema na jambo unalolifanya tukilitazama kwenye sheria tulikute liko sawa. Wewe mwananchi ufuate sheria, viongozi wafuate sheria, viongozi wa kuchaguliwa wafuate sheria, viongozi wa kuteuliwa tufuate sheria. Kila mmoja wetu ndani ya wilaya aifuate nini? Sheria. Tukisimamia utawala wa sheria tutazaa kitu kinaitwa haki. Kwa sababu sheria imezingatiwa, haki ya kila mmoja wetu italindwa. Kwa hiyo tukisimamia sheria vizuri, kipengele cha pili ni kuhakikisha kila mmoja wetu ndani ya serikali, nje ya serikali, ndani ya jamii na nje ya jamii, anatenda haki kwa kila anayekutana naye na kwa kila anayefuata haki ndani ya meza yake ama eneo lake. Tuzione haki zinatendeka polisi, haki zinatendeka katika hospitali zetu, haki zinatendeka katika masoko yetu, haki zinatendeka katika minada yetu, haki zinatendeka katika mitaa yetu, haki zinatendeka katika nyumba za ibada zetu, haki zinatendeka katika majirani na mtu mmoja mmoja na mtu na familia yake. Kila mmoja tukiona matendo yake na maneno yake yanatafsiri utendaji na utekelezaji wa haki ndani ya wilaya yetu. Tukihakikisha kwamba kila mmoja anatendewa haki na anatenda haki, wilaya yetu itakuwa ni wilaya ya mfano na kila mmoja atakuwa na furaha. Tukitenda haki kwenye biashara, tukatenda haki kwenye kilimo, tukatenda haki kwenye ufugaji, tukatenda haki kwenye watumishi wa umma, tukatenda haki kwenye ibada huko tunakokwenda, kila mmoja ataona raha na fahari ya kuwa kwenye jamii hii. Lakini tukiwa na watumishi ambao hawatendewi haki, wakulima ambao hawatendewi haki, wafugaji ambao hawatendewi haki, madereva wa bodaboda ambao hawatendewi haki, wafanyabiashara ambao hawatendewi haki, viongozi ambao hawatendewi haki, jamii kisha ikataa haki, baraka za Mungu zinaondoka, maendeleo yanabaki kuwa ni ndoto na kitendawili. Kwa ni lazima swala la haki liwe ni swala letu. Mwambie jirani yako, haki kwanza.